Kwanza tuanze kuelezea kwa nini msongamano utokee kwa Watanzania wote na sio Watanzania tu, duniani kote. Tumeona si Tanzania tu msongamano kama hii inatokea na watu wanakufa. Kwanza ni umimi, kujipenda mwenyewe. Tunasema unapofika kwenye sehemu kama ile, wewe umeshakuta mtu ametangulia yuko mbele. Kwa na wewe chukua nafasi, kaa kwa nafasi, kila mmoja kaa kwa nafasi ile haijatokea. Kwamba mimi najua aliye mbele yuko mbele na mimi nafuata na mwingine anafuata na mwingine anafuata. Lakini shida inakuja wapi? Wewe umechelewa, unataka wewe wa kwanza kuona. Hapo ndio tunaposema kujijali mwenyewe. Kwa hiyo kitendo cha wewe kuanza kusukuma na mwingine anaposukuma, ndipo pale mnasababisha yule mwingine msongamano ukatokea, wale wengine wakadondoka. Na mtu akishadondoka kwenye eneo kama lile, kwenye eneo la mkusanyiko mkubwa, tumeona hata kwenye viwanja vya mpira. Nafikiri umeshuhudia kama Afrika Kusini imetokea, Misri imetokea wakati wa mechi kubwa ile ya ilikuwa ni Zamalek na nani wanacheza. Lakini hata kwenye maeneo ya ibada sisemee, na unaweza ukaona mwenyewe, umeona kwamba wanatangaza kwamba watu wamekufa. Lakini ni nini kinachotakiwa? Basi binadamu sisi inatakiwa, ukishajua kwamba wewe umechelewa, mwenzio kawahi, basi kaa kwa nafasi, mwache yule aliyewahi aone, na wewe utaona kile unachotaka kukifanya, unachotaka kuona. Kwa muda wako utafikia, utaona. Lakini pia nini cha kufanya? Cha kufanya kikubwa sana ni elimu, kuwaelimisha Watanzania na wananchi wote kwa ujumla kwamba tusipende kwenda kwenye misongamano. Lakini pia ni washauri kwenye makusanyiko makubwa kutoenda na watoto. Ndio maana amri yetu sisi kama Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, hata kwenye sikukuu hizi za mwisho wa mwaka huwa tunakataza kwamba watu waangalie kutoenda na watoto sehemu za mikusanyiko mingi. Maana mtoto atakuwa chini, akiwa chini tayari wewe ambaye ni mtu mzima mkishasongamana, ujue yule yupo chini mfupi, mnamnyima hewa. Maana yake tayari mnamsababishia collapse kwa kukosa hewa. Hiyo ni shida ambayo tumeona ikitokea. Miaka ya nyuma ilitokea kwenye ukumbi fulani wa disco, pia walikufa sana watu kulingana na mkandamizo huo. Sasa tunaendelea kushauri kwamba hilo wasilifanye, wakae kwa nafasi. Ukikaa kwa nafasi utaona chochote kile unachotaka kuona, iwe kwenye viwanja vya mpira, iwe kwenye sherehe yoyote. Wewe ukichelewa, chukua nafasi yako kulingana na muda wako uliofika.
Okay, sawa afande. Upo kwenye tukio sasa, katikati ya tukio ndo movement, huyu anakimbilia huku, huyu anakimbilia huku. Salama yako wewe ni kufanyaje?
Tunasema mtafaruku unapotokea, nichukulie mfano mmoja wa kama yale maporomoko ya uwanja mmoja wa mpira ulitokea miaka ya nyuma sana, sikumbuki mwaka vizuri, lakini baadaye nitakujulisha. Ni kutulia kwanza, kuangalia kuliko kukimbia. Unapokimbia kuna huwezi kujua unaenda kukumbana na kitu gani, lakini ukitulia baadaye hali ikisha kuwa shwari utajua sehemu ya kuondoka. Yawezekana unapokimbia ndipo unakimbilia kwenye hatari, kwa kuwa tayari kuna taharuki. Na kule kukimbia ovyo ndio kuna kusababisha wagongane na wengine wadondoke na wakanyagwe. Mfano tuchukulie mfano wa viwanja vya mpira vina ngazi. Huko juu unataka kukimbia ukadondoka, maana yake wewe utabingirika kwenye zile ngazi mpaka chini ujigonge gonge. Lakini ungetulia ukaangalia situation ikoje, baadaye unaweza ukaenda sehemu ambayo ni salama zaidi na au waokoaji wakakufikia na kukutoa ukiwa maeneo salama zaidi. Na ndio maana hapo ndipo linapokuja jukumu sasa la Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kwenda kuokoa. Na kuokoa ni kwamba ni vizuri zaidi wakuta watu wametulia, inakuwa kazi rahisi sana kwa Jeshi la Zimamoto kuweza kuelekeza wale ambao wana uwezo wa kutembea wenyewe, lakini kuwatoa wale ambao watakuwa wamefanya wamezimia. Ni rahisi kwao kuwatoa na kuwapeleka sehemu ambao kuna hewa nzuri, labda wamezimia kwa kukosa hewa, lakini pia kuwapeleka sehemu zenye tunaita kwenye mamlaka za tiba, inakuwa ni rahisi zaidi kuliko wanavyokuwa wanakimbia kimbia. Wanapokimbia kimbia unaweza kujigonga na uokoaji unakuwa ni mgumu sana. Maana kumfuatilia mtu huyo anakimbia, huwezi kujua anakimbia anaenda wapi, na ndipo na tendo la kukimbia unasababisha maafa zaidi. Maana wewe unayekimbia hujui unakanyaga wapi, ndio unaenda kumkanyaga mwenzio aliyedondoka. Maana yake unazidi kumuongezea maumivu na kumjeruhi. Hatua ya kwanza kwa mtu ambaye tunasema amekuwa kwenye situation kama ninavyoelezea, anakuwa amekuwa na watoto, cha muhimu ni kuhakikisha wale watoto na mobilize, anakuwa nao pamoja na anatulia nao. Maana kitendo cha wale watoto kumtoka tayari na yeye kiakili atachanganyikiwa, maana hajui mtoto kaelekea wapi. Na mtoto anapokimbia hajui na yeye anaelekea wapi kwenye yale makundi. Ndio hatari inaweza kutokea, na watu wanapokimbia ni rahisi zaidi kukanyaga watoto na kuua. Kwa kwenye ule msongamano, nimekuambia mwanzoni kwamba binadamu tumetengenezwa kwa kujijali wewe kwanza. Kwa kile kilichodondoka chini haoni kama ni mtoto, yeye anakimbia kujijali, na mguu hauchagui unakanyaga wapi. Anaweza akanyaga mtoto, matokeo yake anamuua. Kwa kwanza akusanye familia yake, atulie. Na watoto ukishamwambia njoo tukae hapa, Kama mzazi atakubaliana na wewe, yeye hajui kinachoendelea, wewe ndio unayejua mzazi. Lakini pia tunaendelea kusisitiza ni vizuri watoto wakawachwa nyumbani. Wewe mtu mzima mwenye akili timamu ndio uende, si kwenye hata kwenye sherehe mbalimbali. Ndio maana sherehe inaambia mwache mtoto nyumbani na mwache akiwa salama, lakini akiwa na uangalizi pia. Nyumbani pia anatakiwa awe na uangalizi, sio mwache peke yake, anakuwa na uangalizi. Wapo mtu mzima mwenye akili ambaye anaangalia pale, na ndipo uende. Lakini tendo la kukusanya familia mnaenda sehemu moja zenye hatari si vizuri.